Maana ndoa nyingi za Waswahili na Wazungu unakuta watu wako unhappy ama wanaachana. Sio tu kwamba unakuta hata sisi wenyewe Waswahili tunaotaka kuwa na mzungu inafikia mahali tuna sitaki tena. Mzungu nao wanakuwa frustrated. Mwanaume wa Kiswahili akikuodea lunch unajua chipsi, ugali, wali, mboga za majani na nini, lakini mzungu anaweza akakuletea majani matatu. Kama hana nyumba, ina maana mnapangisha nyumba, ina maana akiwa na gari, sababu kitu kingine ambacho nyumbani hatujui, watu hawanunui tu magari cash kama nyumbani. Watu wanaenda pewa mkopo, anakuwa analipia lile gari kila mwezi. Ule mkopo lazima uje na bima. Kwa hiyo unachukua, unakuwa una mkopo wa kulipia gari, una bima ya kulipia gari, una nyumba unalipia kodi na una bima ya kulipia nyumba. Kwa hiyo unakuta gharama zimemjaa mtu, lakini unakuta anamuoa Mwafrika, toka amemuoa Mwafrika.